You are a good person to work with. You are a listener and you are considerate. When we shared about Ndhiwa constituency and we told you that Ndhiwa has no tarmac road. Kuna siku tulikuambia that kuna barabara moja tu inapita Ndhiwa ikienda Sori. Ukatuuliza kwani barabara si ni ya kupita? Lakini what we meant, Your Excellency, is that this constituency is vast, it is big, it has bad soil and bad roads without any tarmac. I am happy today, I am excited for two reasons. Number one, when Gladys Wanga was campaigning to be governor of Homa Bay, she said akiingia tu hivi atahakikisha hii barabara iwekwe lami. Lakini vile vile mimi pia wakati nilikuwa na campaign nilisema hii barabara nikiingia lazima tuweke lami. Sasa tulikuwa tuna compete watu wawili. Fate, as fate would have it, Wanga became the governor. As if that is not enough, from nowhere, I could not even imagine, I could not even contemplate that I would be a cabinet minister in President Ruto's government. And today I am. Your Excellency, I will work with you. I will support you. I am happy the way you have allowed resources to come to Homa Bay County alongside other regions. Maneno ya maendeleo in Homa Bay was like ndoto. Lakini saa hii, we are talking about this tarmac road with budgetary allocation of 700 million to start it. And we are sure that we are going to work with you, as you said, to make sure that there is more money. I want to conclude by saying that President Ruto has allowed allocation of resources to roads in Homa Bay County in billions. And therefore, nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi watu wa Homa Bay, kama tutasimama na William Ruto, tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Erokamano jothurwa, amor kodu, Nyasaye marit.
Your Excellency, tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government and your unity with Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo nimesema kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Sisi tuko na furaha kwa sababu hii barabara imekuwa kizungumkuti kubwa sana kwa watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Na imekuwa sisi vile tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuodho, Miranga, Kalamindi, Ongeng irudi namna hii, hiyo Gor Mahia Ring Road itakuwa inatengenezwa. Kwa hivyo umetufanyia makubwa sana. Leo ni kama miujiza, tukiona tingatinga kubwa hapa wakianza kutaka kuanza hii barabara. Tunakushukuru sana sana sana. Na mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay, sisi Kibaki alifanya kazi miaka 10, tulimwona siku moja alikuja kuzika Ojode. Miaka 10 ya Uhuru hatukuona president hapa. Wewe umekuwa serikali miaka 2. Umekuja Homa Bay mara 8. Na hii mara umekuja hapa ni mara ya 9. Kwa hivyo Ni shukrani kubwa sana. Na wewe umetuonyesha kwamba wewe ni rafiki. Na vile mumeshikana na baba, mukaunganisha Kenya, mukasema hakuna Mkenya atabaki nyuma, mpaka hapa Ndhiwa sisi tunasema ile broad based government ambayo mumeunda, tuko ndani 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 zaidi. Kwa miaka 60, kwa miaka 60 na hatujawahi kuona mambo ya celebration ya national ikija hapa Homa Bay. Leo Sunday kila Mkenya atakuwa anakuja hapa Homa Bay, na mimi nitapeana basi hapa kila mahali, hao watapanda wote, twende Homa Bay tukasherekee Madaraka.
I was told that the last time a president was here to launch this road was before you and I were born. In 1965, President Kenyatta came here to launch this road. And it has not been launched 60 years later. This road has never been done. Your Excellency, I want to encourage you. Work, look forward without looking left or right. 2027, we will deal. 2027, we will deal. Awacho koso kawacho. Right now, jopiny wacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? As we want you to work. There are people who are taking this like a joke. Honorable Mbadi and I were sitting in the budget committee. We used to complain. Tunaangalia budget, the area, this road, iko kwa budget, na jina, na kuna pesa. Every year for more than 15 years. Mbadi was even there longer because he was in budget longer. Jothurwa. Ng'ama guonyo ng'eyi, Nyasaye ogwedhu. To bupamona mondo president pare ni ji ohera.
Rais, watu wa Ndhiwa wamejitokeza kwa kweli, na dalili ya mvua ni nini? Ni nini? Mheshimiwa Rais, ile kazi umenipatia ya kuunganisha stima katika hii kaunti ya Homa Bay na Kenya nzima, mimi nitaifanya bila uoga wowote. Na hapa Homa Bay hiyo mpangilio ushaiweka na hiyo mpango unaenda kuzindua wakati huu kule Kologi. Nitahakikisha kwamba hiyo stima imefika katika kila kijiji kufikia mwezi wa Novemba mwaka huu. Mheshimiwa Rais, wanasema ya kwamba hao watu wa Ndhiwa na Homa Bay wameamua ya kwamba watembea na wewe mpaka mwisho. Watembea na wewe mpaka, kwa sababu katika hii eneo tangu tupate uhuru more than 60 years ago, we have had very many governments. We have had very many governments in this country. Lakini it is only this government of President William Ruto that has shown true friendship to our people. Jadi moyie ni Ruto wadhi go nyaka giko. Nyasaye mad gwedhi, erokamano ahinya. Thank you.
The best decision you made with Baba, Your Excellency, is to create broad-based government. Na sisi hatusemi tuko ndani ya broad-based government. Sisi tunasema na tunasema sisi ndio tumebuni broad-based government, na ukiwa na sisi hivi, nasikia wanasema Ndhiwa be split, lakini nakuambia mambo ya sub county najua ni kidogo, mambo hiyo ingine tutamaliza baadaye. Omiyo jodala wacho ni kazi bila break, kazi bila break.
Sisi tumekukaribisha, wana Homa Bay wako chonjo, tuko nyuma yako, na wewe ni mwanafunzi bora wa Baba Raila Amolo Odinga. Tuletee mali tujenge taifa. Asanteni kwa jina la Yesu.
Na William Willy Nyasaye wetu tunakupenda sana. Karibu sana, karibu kwa maendeleo. Jondhiwa, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Mani luongo ni Ndhiwa version, ero uru kamano.
Your Excellency, I take this opportunity to wholeheartedly welcome you to Homa Bay. Feel free. We do appreciate Your support to this county. We have seen your hand. The developments are tangible. Continue to do it. We will be with you. And as long as you also be with Baba. With Baba. And we have been friends. We were together, and now we are also working together. We will support you.